Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Ulrich Matei, ametoa ufafanuzi baada ya kukamatwa kwa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Zitto Zubery Kabwe, na kuwekwa rumande kwa siku moja kabla ya kuachiwa leo kwa dhamana.
Jeshi la polisi lilikuwa linamshikilia Bwana Zitto Zubery Kabwe. Tukio lilitokea jana tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 11 jioni huko kijiji cha Mhale katika shule ya msingi ya Chohelo. Huyu mheshimiwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo alikwenda akafanya mkutano wa ndani, lakini watu waliongezeka akafanya mkutano wa nje. Jeshi la polisi tulikwenda tukapata taarifa, tukawa tumemkamata kule kupitia wenzetu wa Mvomero na kumleta kituo cha polisi Central. Akawa amelala hapa Central. Leo asubuhi tumeendelea na mahojiano na tukaelekeza kwamba apewe dhamana wakati uchunguzi unakamilishwa kabla ya kumfikisha mahakamani. Kwa hiyo Zitto amepewa dhamana na anatarajiwa kurudi hapa tarehe 12 mwezi wa 3 uchunguzi utakapokuwa umekamilika, ili tuweze kumfikisha mahakamani. Kutoa taarifa ili na sisi tuweze kujua kuna mtu fulani atakuja. Moja ni kwa sababu kwanza tumpe ulinzi wake. Wewe diwani una mkutano, unamwalika makamu wa rais aje hapo, waziri mkuu aje hapo. Lazima uiulize serikali ili na sisi tupeleke protokoli yetu ya ulinzi kwenye lile eneo. Hatuwezi tu kusema kwamba unaamua tu kwa kwa. Tunaangalia sana swala la usalama. Jeshi la polisi unajua kabisa usalama wa raia na mali zao. Ukimwita kiongozi wa chama chochote, whether ni cha upinzani, whether ni chama kinachotawala, alafu akaingia kule bila kuweka ulinzi, nako ni hatari, kwa sababu yule mtu akiuawa, mwisho wa siku wale watu watakuja kulalamika, mtu wetu ameuawa, itaanza ku raise alarm ya kulalamika, si ndio? Na ndio maana tunasema kiongozi yote akija, toa taarifa ili na sisi tunajua. Of course kila mazingira yana ulinzi wake. Rais wa nchi ulinzi wake tofauti, serikali imeweka hiyo. Kiongozi wa chama kingine akija ulinzi wake una nani tofauti, una protocol tofauti. Lakini atakwenda kiongozi wa wilaya ile husika. OCD tutamwambia kabisa kuna kiongozi wa chama fulani anakuja kwenye mkutano. Peleka askari, either askari kanzu au askari wa uniform. Kwa hiyo watakwenda, watakuwa wewe kwamba kiongozi yuko kule, akimaliza anaondoka salama. Na anachokiongea sio cha kuisaliti serikali iliyoko madarakani. Sababu huwezi kuacha tu mtu anakuja anajiendea anavyotaka, anakuja kuchochea wale watu, anawajaza maneno ya ajabu ambayo yanaweza akahatarisha hata usalama wa nchi. Hatuwezi kukubaliana naye.
Akizungumza na MCL Digital mara baada ya kuachiwa kwa dhamana nje ya kituo kikuu cha polisi mkoani Morogoro, Zitto Kabwe amesema kuwa chama hicho kipo katika ziara kwa madiwani wa kata katika mikoa 8 ambazo zimepata ushindi baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Sisi tupo kwenye ziara ya mikoa minane kutembelea madiwani wetu kwenye kata zote ambazo chama chetu kilipata madiwani kwa lengo la kukagua shughuli zao za maendeleo, kuangalia vikwazo vya maendeleo ili kuweza kuona pale ambapo tunaweza tukasaidia kama chama tuweze kuwasaidia madiwani wetu. Jana tulikuwa kwenye kata ya 4 toka tumeanza ziara. Tulianzia Mkuranga kata ya Kiparang'anda, tukaenda Kibaha kata ya Mbwawa, tukaenda Morogoro Kusini Mashariki kata ya Tomondo, na jana tulikuwa kata Kikeo katika halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Tumefika tu kwenye kata ambayo tunataka tufanye kazi leo, tukakutana na afisa wa polisi mkuu wa kituo cha polisi Mgeta, akasema kwamba ameagizwa na OCD atukamate, na tukaandika maelezo jana usiku. Tukawaomba watupe dhamana, wakatunyima. Kwa hiyo ikabidi nilale ndani. Mpaka leo hii asubuhi ndio ambayo tumeweza kutoka. Kosa ambalo nituhumu nalo ni kosa wao wanasema kufanya mkutano bila kibali kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 74 na adhabu yake kifungu cha 75. Sasa wanasema wamefungua jalada la uchunguzi kwa sababu sisi hatujafanya mikutano ya hadhara. Sisi tumefanya vikao vya ndani vya chama, pia tumezungumza na wananchi kwa kupitia madiwani wao, kwa sababu diwani ana wajibu wa kuongea na wananchi wake kwenye mikutano yake ya kikawaida, ya kikanuni na ya kisheria. Sasa tunasubiri watakapokuwa tayari watufikishe mahakamani ili tuweze kushughulika na hilo. Lakini huu ni mwendelezo wa vitendo vya uvunjifu wa misingi ya kidemokrasia katika nchi yetu na vitendo vya uvunjifu wa haki za msingi za wananchi. Vitendo ambavyo tumevishuhudia sana katika utawala huu ambao tulionao hivi sasa. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo, kama Mungu amesema kwamba uone jinsi ambavyo Watanzania wengine wanavyoteseka kutokana na mfumo ambao tunao, Na ugandamizaji ambao unaendelea. Si kazi inayohusu maendeleo ya wananchi wetu ambao walituchagua kwenye kata mbalimbali hapa nchini. Chama chetu kina madiwani 42 na tumeamua tuwapitie wote kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa ahadi walizozitoa kwa wananchi wakati wa uchaguzi. Utawala huu ndio ambao hutaki watu wazungumze na watu wengine, hautaki viongozi waonane na wananchi, wanataka tuwasikie wao tu kupitia TV zao na magazeti yao na redio zao.